Tikiti kabisa, unaona tikiti yenyewe limegeuka ni biashara ya damu tena baba. Umeona hiyo mambo? Cheki ili ni tikiti baba, ili ni tikiti baba, lakini lilae damu. Watatua wenye magari. Watatua wenye magari. Kisa sisi hatuna magari wanatuleta. Eka machungwa acha leta lo tu hapa hapa jomba. Unataka uamini?
Baba ndo tunapokipita.
Na mkataba yetu baba. Nutoa muya juu jamaa. Wanga anayeuza hapa. Eka machungwa huko ndani. Baba, watatua wenye magari. Waambie wapunguze. Wapunguze. Juzi wamemuua mtu Swahilini pale baba. Leo tena hapa hivi. Watatuua jamaa. Huyu jamaa mkokoteni alikuwa ameweka kwa hapa pembeni. Yule jamaa mwenye burungu ile aliyokosa kuua watu kamtungua kule juu gorofani. Alikuwa amekaa mbele ya mkokoteni. Huyo jamaa mwenye gari ametokea huku juu mianzini, sijui katoka kuchachua la buku, sijui ni la kwa jero, sijui ni la kwa mavane.
La buku mbili.
Itakuwa ni la buku mbili ile.
La kwa Matita tunalijua.
Oya, ameshuka hivi na mnene wa hatari. Baada kata hivi kona ende Mwenge, hajaenda tena Mwenge, kanyokea wenzake huku. Kampiga dereva bajaji, dereva toyo, kaenda kule juu. Alafu tena akaja akapiga tena na hii burungu ya matunda. Kama hili hapa mimi nataka kuishi nalo.
Na ni mkali wetu bana.
Na ni mkali wetu yule mwenye burungu, mwenye matunda ni mkali wetu. Sasa tunafanyaje? Wale majamaa wote wenyewe kwanza sijui wako kwenye hali gani sasa hivi. Huyo dereva, kwanza dereva yenyewe kalaza. Dereva kama dereva kalaza.
Na pikipiki namba E.
Sijui kapanda pikipiki namba hii, kacheza mbele. Matunda, matikiti na gari yake hapa hivi kaiacha kakimbia. Tena gari sio ya kwake, sijui alikuwa anawaendesha watu. Ya dada yake sijui kaiacha hapo kalaza.
Udeiwaka.
Jamaa watoyo tumemtungua kule juu gorofani,
Ameshikwa mwambie kamkimbia polisi.
kamkimbia polisi. Alikuwa ameshikwa na akakimbia.
Alikuwa ameshikwa na polisi.
Sasa asi madereva sijui madereva gari wajiangalie, mnachotatuua.
Mnatakiwa mkiwa mnaendesha magari jamani, msinywe pombe. Mmetoka klabu huko Club B, mmetoka nanilii waniwani, mmetoka Masaki.
Wanachachua sana. Punguzeni kuchachua jamani.
Acheni kunywa pombe mkiwa mnaendesha magari.
Mtatuua.
Pombe tutaki.
Itakata pombe zifungiwe baba. Yaani zifungiwe hata hizo pombe baba.
Jamani, pombe hatunywi tena.
Naitwa Juma Isa.
Mtu anaweza kutokea.
Kilichotokea tumeona tu gari imetokea huku ikamnyokea kijana mmoja wa pikipiki alikuwa amepaki hapa. Baada ya hapo alivyogongwa, tumeona tu kishindo, mtu yuko kule kwenye machungwa mpaka hiyo nguzo hiyo ya alama ya barabara imepindishwa. Yani baadaye kuja kuangalia tunamuona mtu amesokotwa kwenye machungwa kule. Kwa hiyo inaonekana kama huyu dereva alikuwa amelewa au sio mzoefu, kwa sababu hata hapa polisi alivyokuja tumeona ana pressure kubwa, ana malapa, alafu alivyoshuka hapa anatetemeka, ni mtu kama vile amekunywa pombe nyingi, alafu anaendesha chombo cha moto.
Labda kijana leo alikuwa ni hali gani?
Huyu kijana alivyogongwa hapa baada ya kuvutwa na vijana wenzake hapa kuwekwa hapo pembeni, alikuwa akivuja damu kila mahali, yani kuanzia puani, mdomoni, ndio sehemu ambazo zilikuwa zikitoa damu. Ila masikioni sijaona damu, ila niliona pua ikitoa damu na mdomoni akivuja damu.
Labda huyu kijana unamfahamu anapaki hapa au ni mgeni?
Hapana, ni kijana ambaye alikuwa anamsubiri mteja wake tu, sio hapa. Ni kijana ambaye alikuwa anamsubiri mteja wake, lakini sio hapa, ndio maana alikuwa amepaki hapa pembeni.
Labda hiyo njia aliyopita ni wrong side ya huyo nani dereva aliyopita.
Ni wrong side kwa sababu gari imetokea huku mpaka kuja kumkuta mtu sehemu kama hii ambayo tunahojiana hapa. Ina maana huku ni nje ya barabara kabisa na ni mtu amesimama.
Wito wako ni sasa madereva wanaolewa wanaendesha magari?
Ni mapolisi tu hao makini waangalia madereva kama vile vipimo vya kupuliza virudi vile madereva. Unajua madereva wengi wanayekaguliwa ni wa mabasi, lakini hao wanaendesha gari ndogo kama wamesahaulika sana. Maana mara mingi sana madereva wanaendesha gari ndogo waga wamelewa.
Asante.
Hii ajali hapa stendi inasababishwa hata sometime na hii mataa yetu hapa stendi. Hizi taa yenyewe hapa yenyewe ni kakumba hizi. Au sio bana? Hizi taa yenyewe ni za mwaka sijui 2014 tokea zimewekwa hazijaigi hata badilishwa. Hizi taa hapa stendi tokea 2014 hazijaibadilishwa. Sometime wenyewe taa ni mbovu wenyewe, au sio? Inaweza ikawa imegoma isiwake. Taa haiwaki hata mara moja. Kwa hiyo unakuta hata dereva yenyewe sometime kama ni mlevi Lazima anachanganyikiwa. Kama ni mlevi lazima anachanganyikiwa, sababu akija
Kweli.
Mpaka binadamu
anakuta gari
Madereva punguze masifa.
akija unamwambia pitia wapi?
imekaa tu, gari imeandika redi, kwamba unakuta ana hai mali yake, kwa unakuta anatoka na mawenge hatari.
Wangeingia hata kule kwenye makuku na machapati tukale. Ya kuingia kwenye mkokoteni.
Lakini ajali iliyotokea hapa, huyu chali kweli alikuwa amepaki hapo pembeni.
Wangeingia kwenye makuku na
Wako kwenye GTA nini baba?
Pembeni amekaa na mambo yake.
Ni GTA au?
Hiyo gari ya hiyo toroli ya matunda ilikuwa imepaki hapa. Ilipokuwa imepaki hapa, huyo chali kakaa pembeni ya toroli ya matunda. Gari imetoka huko, imetoka spidi ya hatari, imekuja imemvamia huyo chali wa watu. Na ingekuwa hamna hiyo kibao hapo na hiyo nguzo hapo, ingekuwa ni kule kwenye ile maduka kule.
Ni kwenye maduka kule. Tungeshika hiyo masimu leo hadi sijui angeshtuka.
Lakini bahati nzuri watu ndo wamewahi hapo kumsaidia yule chali, japokuwa gari bado ilikuwa imembana na ikang'ang'ania hapo hapo.
Kienda hapo kituo cha polisi.
Mpaka tunaenda tunamwambia hivi, achia gari nyuma, ndo wenge linaacha, anaachia gari nyuma, yule chali tayari kashaumia.
Tunashukuru serikali yetu ni nzuri sana.
Na
Huyo jamaa ameshikwa au huyo mama na amepelekwa sasa hivi yuko senta.
yule chali shida yake sio hata yeye ndo mwenye shida, shida ni ama.
Ase, hii ajali ya leo iliyotokea, maana mimi nilikuwa nimesimama pale. Nimeona mjomba akatoka mwendo wa ngiri huko, akatunguliwa mpaka pale juu.
Pale gorofani.
Isaac huko kuwepo. Alikuwepo. Jamaa, tunaombeni mkiwa mnaendesha magari manini, msinywe pombe man's choice saa hizi.
Sinywe pombe.
Mandela vipi?
Mnatakiwa muangalie na sisi ambao hatuna magari.
Magari.
Mnasemaje jamani?
Sababu
Sasa mjomba yetu huyu tunataka sisi atibiwe na hii matunda yetu tunaouzauza hapa pembeni, msogeni kwa hapo. Tunauza matunda hapo hivyo.
ilipwe.
Matunda yetu yenyewe imeshaharibika. Sasa tunaomba serikali tusaidie bana. Maana huu ni mtaji tosha, huyu jamaa atalala nje.
Watu wanalewa hawaelewi njia nini.
Sasa ajali hii imetokea saa hizi, mimi nilikuwepo, nimeona kila kitu.
Wanalewa mapema sana.
Muona mjomba katoka mwendo wa ngiri huko juu, kampitia mwenye burungu. Jamani, ndio hiyo ninaona jamani. Kuna shahidi mwingine?
Mzee ongea. Mzee mzee hapa hivi. Shikilia simu. Shikilia simu vizuri mzee. Shikilia simu.
Mimi naitwa Ladi Kimario. Hii ajali kwa kweli ilikuwa ni mbaya sana. Yaani uchalii, nashukuru wote tumshukuru Mungu, uchalii alikuwa anakufa. Yaani Mungu amemlinda, pikipiki yake muumia haifai. Yaani kama ni mwingine angedai pikipiki nyingine tusio kutengenezewa. Na hatujui ule dereva wa gari alikuwa amekunywa. Na taarifa zote ule upelelezi anaongea pale Central, yule Atilio Afande Atilio anasema sana, anawaambia kabisa madereva wasio wanakunywa pombe wakati wanaendesha vyombo vya moto ni hatari sana.
Juzi usiku mwingine akabaki pale wakumbushe.
Na ndio tumeshuhudia madereva wa magari, hata wa bodaboda, mmoja wapo mimi ni bodaboda, kuna mmoja wapo anakunywaga pombe.
Waambie baba, juzi wamepita na mwingine pale relini.
Pombe ni hatari sana, inagharimu maisha ya watu.
Amezikwa.
Relini pale kule kuna kijana aliburuzwa na gari, kijana alifariki juzi.
Jana.
Yaani ni hatari sana. Yaani inatakiwa maaskari wawe makini sana kwenye hao madereva wa magari, wanatembea na magari, wanapandisha vioo, wanachati na simu. Unakuta wengi wamekunywa, wengine unakuta wamelewa, sio wote.
Waambie hata waangalie mataa.
Mmoja wapo unakuta wamelewa ukiwakagua madereva wa magari.
Watu hawazingatii mataa barabarani.
Tunaomba askari wetu kwa kweli wapambane na hili, kwa sababu hii inagharimu maisha ya watu.
Wahangaike nalo sana.
Unakuta kijana wa watu huyu ni kijana mdogo nimemuona, na huyu nahisi anaweza kawa moa au ana mchumba. Yaani hapo tayari imeshamkosti, lakini bahati nzuri tumwombe Mungu kama hajavunjika yale majeraha atatibiwa, atapona, lakini huyu mwenye gari apambana amlipe pikipiki yake, sio kwenda hii hamna kesi.
Wala hajafanyaje?
Kuna duka liko hapa pembeni hapa, kamera inaonyesha kabisa dereva amemgonga, yani amemgonga kwa uzembe, alafu uzembe wa pombe huu haufai kabisa,
Ase. Wape tahadhari madereva, wape tahadhari madereva, wanaua wape tahadhari madereva, wanaua ndugu zetu hao.
haufai kabisa, ni uzembe mkubwa sana madereva. Baadhi madereva wa magari wengine ni wanakunywa pombe, hata upande wa bodaboda. Tuache tusinywe pombe jamani, tuwe makini sana barabarani.
Wape tahadhari.